Niwakaribishe tena kwa moyo mkunjufu kabisa katika episodi ya 230. Baada ya kuikamilisha vyema episodi ya 229, basi hii hapa ni episodi ya 230. Inazidi kusonga mbele zaidi kutoka The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa. Niwakaribishe katika episodi ya 230 baada ya kuikamilisha vyema episodi ya 229. Ile video ambayo alirekodiwa binti alitumiwa mama.
इस वीडियो को देखकर ऐसा लग रहा है
Mama anasema hii video inavyoonekana, nadhani ni wakati tu mwafaka sasa ukifika, na watu watakapoiona hii video na imani watafurahi sana.
late night जाकर विशाल ने फालतू का हाथ पकड़कर उसे अपने रूम से बाहर निकाल दिया।
Ni kiasi gani watu wataona Faltu alivyoweza kufukuzwa chumbani kwa huyu bwana kama mbwa.
काफी हो
Hapo ndio itakuwa ni mwisho wa Faltu bila mashaka. Mama alienjoy sana, alifurahi mno yeye na binti yake.
तुम दोनों
Wana uhakika 100% ya kwamba hichi ambacho kimefanyika hapo, Faltu basi hana nafasi ya kubaki tena pale.
की हेल्प के लिए उसके पास नहीं होगा।
Sasa anasema Faltu katika hilo hana mtu tena wa kuweza kumsaidia katika hili.
अब चलते जी जाकर बात कर लेते हैं।
Okay, basi tunaweza kwenda.
ओके, अच्छा
Sawa.
अच्छा हुआ आप सभी यहाँ आ गए।
Na nashukuru kwamba nimewakuta hapa.
हाँ कनिका, सबको यहाँ पे क्या बात करनी है तुम्हें?
Ndio Kanika, si wote tuko hapa kwa nini? Unataka kuongea nini?
Well, मैंने ये बताने के लिए बुलाया है कि आयान और दोनों का वीजा क्लियर हो चुका है
Anasema nimekuja hapa nataka niwaambieni jambo, ni kuhusu Ayani pamoja na Tanu.
Switzerland की।
Ya, ni kwamba watu hawa wanatakiwa kusafiri kuelekea Switzerland kwa sababu ya honeymoon.
कितना सोचती हो तुम इन दोनों के बारे में?
Mbona kama nyinyi wawili mnafikiria sana?
तुम एक्साइटेड हो उनके हनीमून को लेकर?
Mnaelekea honeymoon, shida iko wapi?
Ayan को दिन कितने बचे हैं?
Ayan anasema siku kadhaa hautakuwepo hapa.
नहीं जाना चाहिए,
Unaelekea huko na mke wako kwa ajili ya kwenda honeymoon.
नहीं होगी ना?
Sawa?
अच्छा है, दोनों थोड़े दिन के लिए घूम आएंगे।
Vizuri. Basi siku kadhaa nyinyi wawili mnakwenda matembezi.
आहिया, वरना मुझे तो लगा था अब आप अपनी बेबी को लेकर ही हनीमून पर जाओगे।
Sasa bwana mdogo anaambia kaka, bila mashaka naona unamchukua baby na kwenda naye honeymoon.
जब अपने हनीमून से वापस आओगे ना, तब हम एक अच्छी सी family trip plan करेंगे।
Sasa binti anasema baada ya kutoka honeymoon mtakaporudi, basi kutakuwa kuna plani moja nzuri sana ya kifamilia.
Excuse me.
Samahani kidogo.
हाँ बोलो।
Ndio, ongea.
ठीक है, तुम लोग अपना काम करते रहो, मैं भी अपनी प्लानिंग करती हूँ।
Sawa. Basi nyie fanyeni kazi yenu ambayo nimewakabidhi, basi mimi acha nikamilishe plani yangu moja kwa moja.
कहाँ लेकर जा रहे हो हमारे को, कुछ तो बताओ। अरे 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 अरे,
Sasa binti ameletwa huku, maskini Mungu amefungwa macho. Sasa nawaambia marafiki zake, mnanipeleka wapi? Mbona hamsemi chochote? Wamemleta tu. Binti anaambiwa surprise.
ये सारा सामान यहाँ क्या कर रहा है?
Hivi vitu vyote hapa vinafanya kitu gani?
कौन के बना रहा है?
तुम दाल बाटी चूरमा बना रही हो?
मैं? पर मैं क्यों बनाने लगी?
क्योंकि हमारा मन है इसलिए। हमें पता है तू राजस्थान से है ना, दाल बाटी चूरमा तो आता ही
Binti anaambiwa kwamba ni zamu yako wewe, unatakiwa kutuandalia leo kitu safi sana, kwa sababu tunajua unatoka Rajasthan na ni mtaalam wa masuala fulani ya huko kijijini.
स्वाद बहुत tight.
Kwa hiyo hebu tuonyeshe ni kitu gani namna ya kufanya.
हम तो एक फैमिली है ना।
Sisi wote ni kama familia, tunaona kwamba upike chakula tule.
ठीक है, बना देती हूँ।
Okay, basi sawa, acha mimi subiri nitawapikia.
Sir को दाल बाटी चूरमा बहुत पसंद है और फालतू जब बना ही रही है तो हम थोड़ा उन्हें भी दे देंगे, वो खुश हो जाएंगे और फालतू को इसी बहाने माफी भी मिल जाएगी।
विशाल सर को परेशान करने की कोई जरूरत ना है, हमारे को हमारी माफी पहले ही मिल चुकी है। हमारा काम है बनाने,
Sasa binti anasema anaambiwa kwamba baada ya kumaliza kuandaa, basi nadhani muda mwafaka ungefika ni kwenda kumwomba Vishali msamaha, kwa sababu asije akakasirika tena kwa kitu ambacho kimetokea.
जिसको रहा हूँ।
Binti anasema swala kwenda kumwomba Vishali msamaha hata msifikirie sana, kwa sababu nishamwomba msamaha muda mrefu uliweza kupita.
Wanasubiri kuona kwamba kile ambacho kitakachotolewa na binti kitakuwaje. Binti alikumbuka walipokuwa yeye pamoja na Ayan walichokuwa nakifanya. Hatari kweli kweli bablai.
इसे जैसे ही पता लगा ना कि विशाल सर को दाल बाटी इतना पसंद है, वैसे ही बनाने लग गई। मुझे तो लगता है सर को इम्प्रेस करने में लगी है। सुबह देखा नहीं कैसे ग्राउंड पे चक्कर लगा रही थी, पूरा इम्प्रेस करने की कोशिश कर रही है ताकि आगे चल के इसे फेवर मिले। मुझे एक चीज समझ नहीं आ रही,
Sasa mtoto wa kike wakati yuko zake kule anaandaa mambo, hawa marafiki zake wanapiga story mbili tatu hapa. Wanajiuliza maswali kwamba ni nini ambacho yule mwalimu wa cricket ambacho hakipendi. Sasa kuna kitu anakitengeneza. Kumbuka hawa ni vibaraka wa yule mama.
के आने से
Sasa na wanafanya kile ambacho anachoelekezwa.
मुझे तो बहुत स्ट्रिक्ट लगते हैं।
Sasa binti wakati yuko zake anaendelea kupika kule, wakaendelea kumrekodi taratibu.
I am sorry Ayaan, हमारी वजह से तुम्हें जबरदस्ती अकेडमी आना पड़ रहा है। अगर मेरी कार खराब नहीं होती तो ये प्रॉब्लम नहीं होती।
Big deal mom, अभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, it's okay.
Basi Ayani kwa sababu ni safari kwa ajili ya kuelekea kule honeymoon, mama alijaribu kuweza kuwaambia wasamehe tu kwa kile ambacho kimetokea, huku binti mapishi yanaendelea kama kawaida.
Hello.
हाँ, हम पहुंच ही गए, बस अंदर ही आ रहे हैं।
Ayani akiwa njiani, ghafla imekuwaje? Bidi washuke maeneo haya.
Mom, तनु, आप लोग कैरी ऑन करो, मुझे कुछ काम याद आ गया।
Haya basi mama Tanu, niendeleeni hapa, mimi kuna kazi moja nimekumbuka na kuja. Ayan, kazi gani hiyo?
कैसे आयान, तुम यहाँ तक आए और ऐसे ही चले जाओगे? एक cup coffee P low हमारे साथ।
कॉफी फिर कभी पी लेंगे mom.
Come on Ayaan, तुम स्पेशली यहाँ तक छोड़ने आए हो, thank you बोलने का मौका तो दो। और वैसे भी मुझे अकेडमी के कुछ प्लान्स तुम्हें दिखाने हैं। I need your opinion.
Mimi nilitarajia ya kwamba baada ya kufika nataka nione plani yako na mwenzako. Nilikuwa nahitaji kuweza akaambia okay. Kumbuka na katika episode ya 230.
क्या हो रहा है यहाँ पे?
Nini kinachoendelea hapa?
Vishal sir आने आ रही थी, देखिए फालतू ने आपके लिए दाल बाटी चूरमा बनाया
Vishali mheshimiwa.
मेरे लिए?
Anaambia mheshimiwa, angalia. Faltu anaandaa chakula kwa ajili yako, kwa ajili yangu.
है। जिसके लिए भी बनाया, पर सर को खिला तो सही। जी
Anasema mkuu, ameandaa kwa ajili yako ndio. Anaambia iko ambacho alichokiandaa kwa ajili ya mwalimu. Basi ungemlisha chakula, ungemlisha kwa mikono yako basi mkuu, au mpe ale. Wakati muda huo Ayan Metal pamoja na Tanusha bila kumsahau Kanika, wote ndo wanawasili kwenye hiki chuo, kwenye hii academy. Ayan anafika pale anashuhudia.
Sir ये दाल बाटी ना फालतू ने खास आपके लिए बनाया है।
Anaambia mkuu, hiki chakula unachokiona Faltu amesema kwamba anakiandaa kwa ajili yako. Wanapiga ndege wawili kwa jiwe moja, mzee baba.
Wanammaliza Ayan, wanammaliza na Faltu. Faltu anageuza jicho na muona Ayan huyo hapa.
अरे वाह, ये तो सच में बहुत अच्छी बनी है।
Oh, Jomba akasema ese, kiukweli chakula ni kizuri sana hichi.
Thank you फालतू, हम सबके लिए इतनी टेस्टी दाल बाटी बनाने के लिए।
मुझे ऑफिस से कॉल आ रहा है। You guys carry on.
Anasema kwamba pata simu kutoka ofisini, akatoka zake Jomba, lakini sio kwamba ni simu, bali amekasirika kwa kile ambacho alichokiona.
शुरुआत है तो।
Sasa mama anamwambia mtoto wake kwamba ndio kwanza mission imeanza, kwa hiyo usiwe na pressure.
आपका तो जवाब ही नहीं है।
Alisema mimi sina haja hata kusubiria jibu kutoka kwako mama, najua ni kitu gani ambacho anachokifanya. Hii hapa ni 230. 231 inafuata, tuzidi kusonga mbele zaidi.
पहले मैं जानबूझकर उनका दिल दुखाने की कोशिश कर रही थी और आज अपने आप ही हो गया। शायद माता रानी की भी यही मर्जी है।
लगता है तुमको मेरी बातों पर भरोसा नहीं है।
जब फालतू ने खुद मना कर दिया तो मैं तुम्हारी बात कैसे मान लूं?
वो क्यों नहीं मना करेगी?
Acha nikukaribisha katika episode 231 hii hapa inafuata.
तो सबूत है तुम्हारे पास अपनी बात साबित करने का?
सबूत चाहिए ना तुमको, पर उससे।